Habari zilizotufikia hivi punde, mpenzi mtazamaji wetu wa channel ya Everybody Newz, ni kwamba huko nchini Kenya, Wakenya wamekuja juu na kuhoji sababu ya bango lililo katika lugha ya Kichina libandikwe nchini kwao wakati wao hawatumii lugha hiyo. Baada ya serikali kutokuwasikiliza, wananchi hao waliamua kuliharibu na kulitupilia mbali bango hilo kama watakavyoona kwenye picha zinazofuata hivi punde. Bango lenyewe ni hilo naloliona mpenzi mtazamaji wa Everybody Newz, na hapo ni kabla ya kuharibiwa. Hiyo picha unayoiona ni baada ya kuharibiwa. Huu ni ujumbe wa mmoja wa Wakenya akitaka serikali kulitafsiri bango hilo, na kama hawawezi basi waliondoe mara moja. Na kwa kuonesha uzito akaamua kuwatag Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga. Huyu naye kama unavyoona mpenzi mtazamaji wetu, anahoji kama kweli nchi ya China na lugha yake ya Kichina inaweza kuruhusu bango lililo katika lugha ya Kiswahili kuwekwa katikati ya jiji la Beijing. Mtazamaji wetu, huyu ni mtangazaji aitwaye Rene Ngamau kutoka nchini Kenya, naye hajaachwa nyuma. Anasema kuwa lugha kuu za mawasiliano nchini Kenya ni Kiingereza na Kiswahili, na hivyo kujiuliza ni kwa nini bango hilo lisitafsiriwe kwenye moja ya lugha hizo. Je, tunajifunza nini sisi kama Watanzania na lugha yetu ya Kiswahili? Hakika tuna jambo la kujifunza. Ikiwa tudumishe lugha yetu ya Kiswahili, tupende lugha yetu, tusithamini lugha za kigeni na kudharau lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Kama Wakenya wanaweza kukitetea Kiswahili, sisi wazawa wa lugha hii tunashindwa nini? Hiyo ndiyo habari niliyotaka nikufikishie wewe mtazamaji wangu. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini kwa habari na matukio motomoto kutoka Everybody Newz. Sina la ziada na kutakia.